Kujitafuta.
Ya pili sasa tushakutana kwenye Maria Rosa. Bwana, ukiwa kama mtu ndugu mjumbe, nimeshuhudia clip ambayo ilikuwa ikienda mtandaoni ikimuonyesha kwamba Baba Levo akisema Chino anaenda kama mwana fulani pumba. Kiutaratibu ni ukiwa kama mjumbe, unaona ni sahihi kwenda mtandaoni? Inawezekana ni kawaida kwa wasanii kuona ukimtolea comment mwenzako labda bwana kwa sasa hivi upepo unapoenda bwana fulani kapotea, unajua zile. Lakini kwenda na kwanza kusema kwamba bwana fulani pumba, sijui upepo ni nini. Kule kwenye shirika letu hatuwezi kumshtaki mtu.
Nafikiri shirika lina mambo mengi ya msingi kuliko kuzingatia kauli za watu ambao hawana uzito kwenye jamii kama Baba Levo. Shirika la mambo mengi ya msingi, sijui umeelewa vizuri, kuliko kuzingatia swala hilo. Lakini nilielezea, nafikiri nilielezea jana vizuri tu kwamba inasemekana kwamba anatakiwa asamehewe kwa sababu ndio yeye huongeaga hivyo. Sijui umeelewa vizuri, yeye ndio huongeaga hivyo na ndio kitu ambayo inampa kula yake kila siku na inamuendeshea maisha. Kwa hiyo tu sio vibaya kuwa sehemu ya yeye kujipatia mkate wa kila siku. Tumueleke katika hilo, tuachane naye, tufunge mjadala kuhusu yeye.
Si ndio?
Sababu uzito huo hana wa sisi kuendelea kumjadili.
Si ndio? Lakini pia Chino, kwa upande wa Chino kuna kipindi nilishai kumuuliza Chino kwamba ikatokea kuna show ziko mbili tatu hapa kati.
Okay.
Yaani Marioo ana show, Chino ana show. Chino anaweza kujigawa vipi? Sijui unanielewa.
Ndio.
This time kwenye Sabasaba pale nilikuwa naambia Chino inabidi upate time ya kulala kwa sababu upumziki ujue. Sijui unanielewa kwa sababu kwa kuna show ya Sabasaba Iringa. Chino ameperform usiku Sabasaba kwa Marioo, usiku huo yeye mwenyewe ana show, anaingia Mafinga. Kwa anatoka kwenye show anaenda kwenye show. Sijui unanielewa.
Ndio.
Nikasema for this time mitikasi inakuwa mingi, simu zinaita nyingi. Sasa hiyo ilikuwa ni mkoa mmoja. Kuna show Arusha na Mbeya, Marioo anaenda Arusha au anakuja huku. Maana yake kimsingi kazi yako kama dancer inaenda kuteketea.
Kiukweli kama anavyosema, mimi nachopendelea zaidi ni amani. Amani kuanzia amani ya kweli, kuanzia ya moyo mpaka maisha yangu binafsi. Naweza nikaona sehemu inani affect mimi, lakini kwa sababu ya amani na kuthamini tulipotoka, naweza nikamsikiliza Marioo ambacho anakitaka na nikafanya kitu chake. So yeye kama binadamu anaona kabisa hapa sasa hichi inabidi ni Chino nimruhusu. Akiniamua mwenyewe kuruhusu kwa upendo wake, mimi naamini hata mimi nitakuwa na amani pia kwenda kufanya sasa kitu changu na kuacha kufanya kitu chake. So ile ilikuwa ni ngumu kwa yeye confirm. Kwa hiyo ilinibidi nifanye na sikutaka kuonyesha utofauti wote. Kanibidi niende kule niende na huko. Ila naamini yeye mwenyewe ni muelewa, ni binadamu mzuri. Panapo atakapoona kwamba hapa sasa hivi kuna hatua ya Chino, abidi asimame mwenyewe, nataka yeye mwenyewe ndo amue. Lakini ikitokea bado ananiendelea kunihitaji, itabidi niache mitikasi yangu, nitaenda kufanya kwa sababu mitikasi bado ni mingi, haishi.
Yeah.
Kwanza ndio inakuwa nzuri, bado nakuwa mitikasi yangu sijamalizana nayo. Vile vijiji vyangu kama Iringa wenyewe narudi tena kwa sababu nilienda kwa ajili ya Marioo kufanya mimi ya kwangu, lakini imenifanya nirudi Mwanza pia hivyo hivyo.
Si ndio?
Nilienda kwa ajili yake, lakini narudi tena kwa ajili yangu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu riziki waga anaweka pale pale, mradi akihakikisha kwamba upendo unakuwepo na usahihi wa wewe katika nafasi yako upo vile vile.
Oh yeah. Safi.
Yes, kama umegundua jambo sasa hivi Chino na mwanzo, unajua ile Chino Wanaman ilikuwa kama tunaisikia kwa tabu kidogo kabla ya hii project. Ulikuwa unaisikia lakini ni kama ya kuitafuta.
Sawa sawa.
Sasa hivi inapigiwa mstari, naomba niwakumbushe hilo swala.
Ndio.
Kwamba bana mchongo ndio ulikuwa huu. Lakini pia kitu ambacho napenda ni kuona bado upendo unaendelea kati yao, kuanzia kwa Marioo kuja kwa Chino, lakini pia Chino naye anashusha upendo huo kwa washikaji zake.
Haya kabisa.
Utaona track kama hii mwishoni pale wanatajwa wote wanaye. Kama
Sidhani kama amewahi kuwasahau kwenye ngoma zake zote Chino.
huwa unafanya hivyo mara zote?
Ukienda nyimbo haina majina nakwambia hii demo.
Aya.
Haipaswi.
Basi kama huo umekuwa utaratibu ni kitu kizuri sana.
Inapendeza.
Hata kama imeisha nakwambia hii yanko demo.
Yeah. Lazima majina yawemo.
Lakini ngoma zinakuwa chini ya nani?
Kuna ngoja. Pole kidogo, kuna waimbaji kati yao kama ambavyo wanafanya wewe.
Atulishe kujaga hapa tunaimba, tuna mwimbaji wetu kipofu. Yupo mwimbaji mwingine lakini bado hajakamilika. Bado tunaendelea kumkochi.
Okay.
Ndio. Sawa.
Okay, safi.
Nilikuwa nasemaje? Ngoma zako wewe tumekuwa tujue tukisema wanakuja Bad Nation watakuwepo. Yaani maana yake anakuwa yuko hapa Marioo, yuko Chino na wenzake kibao, unajua zile. Lakini Nikiangalia kazi zako za muziki wewe ni kama sioni kama zikiwa zinasimamiwa na Bad Nation kama ambavyo tunaiportrait kwenye watu wanaotusikiliza.
Wanavyozungumza.
Kwa sababu nikipita kwenye baadhi ya ngoma zako pia ile leseni ya kimiliki ya ngoma naona pale inakuwa inaonyesha kwamba ngoma zako zinasimamiwa na Chino, yani kila kitu anasimamia Chino.